Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa zaidi ambazo tunakujuza ni kuhusiana na mchezaji na taarifa zinazoendelea kuhusiana na timu ambayo inaenda kukutana na timu ya Young African kunako michuano ya kimataifa. Leo tunaizungumzia MC Alger. Leo tunazungumzia michuano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Unaambia kwamba MC Alger, timu ambayo itakutana na klabu ya Young African hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, imeomba mechi kati yao na Yanga ibadilishwe uwanja. Sasa taarifa zaidi na za kiundani unaambia kwamba rais wa klabu ya MC Alger Mohamed Hakim Khairuzrun, anaitwa Khairuzrun, akizungumza na waandishi wa habari jana, ameweka wazi kwamba klabu hiyo imewasilisha barua kwa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF ili mchezo ujao CAF Champions League dhidi ya Young African ucheze katika uwanja wa Al La Pointe na C Stade 5 de Juillet. Mwanzoni mchezo ungechezwa Stade 5 de Juillet. Sasa huo ndio uwanja mkubwa wa huko nchini Algeria. Sasa timu hii inahitaji ichezee katika uwanja wao binafsi wa Al Pointe. Barua yetu imepokelewa na CAF na upo uwezekano mechi dhidi ya Young African ikahamishiwa kuchezwa katika uwanja wetu wa Al La Pointe. Zipo sababu za msingi sisi kuwasilisha ombi hilo. Tunataka mechi iwe na mvuto pande zote, watu wafurahie mpira zaidi, amesema Hezron. Na hapo ukitazama ni namna moja au nyingine hii timu inahitaji kufanya ya kwake. Tunafahamu timu nyingi za Uarabuni huwa zinafanya sana vurugu wanapokuwa katika viwanja vya nyumbani, na huo ni uwanja ambao sio wa kwao. Kwa hiyo kiasili kuna baadhi ya vurugu hawezi kufanya, lakini ule uwanja wanaohitaji ni uwanja ambao ni wa asili, ni uwanja wao, wanahitaji wao na vibe, lakini pia huenda chochote kikawezekana, japo katika hizi hatua huwa ni mbinu kubwa zinazotumika kuhakikisha wanapata matokeo. Usisahau Yanga ni moja ya timu ambayo imefanya makubwa zaidi katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu uliopita kufika hatua ya robo finali. Isingekuwa ni pute ni kupute, basi ingeweza kufika hatua ya nusu finali. Sasa kuishia robo finali na yale yote ambayo ilionyesha katika ligi ya mabingwa msimu uliopita, hii inawatia off kidogo timu hii ya MC Alger kuweza kuhakikisha wanapata matokeo wakiwa wamejihakikishia nafasi kubwa zaidi wakiwa nyumbani. Haya ndio yale ambayo yanaendelea katika michuano ya kimataifa, na hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika, ni Young African dhidi ya MC Alger. Unazungumziaje swala hili? Share katika upande wa comment in comment section. See you next time. Bye bye.